Julie has sent me money for land, for anything she needs to come here and show it to me. Na atumie JB or any other person. Pali nilikuwa nimemuomba pesa ya 2 million alete, because I need a conversation of me and Julie talking about 2 million. JB, wacha kuleta conversation yenye umeenda ukaweka Julie kwa kona, unamkona aseme vitu zenye unataka.
Ala.
Bring a conversation between Diana Rose and Julie, and then bring screenshots between Diana Rose and Julie saying that she needed 2 million ya land.
Eh. Eh.
We never even talked about the price of that land at all with Julie. Never. And I have shown all my chats with Julie. There is nowhere tulikuwa tumeongea anything ama nikamwambia akuja kuambia hivi. Again, I've heard you kwa live ukisema ati wapi chat zako, kichwa pomblo, mjinga, takataka mwenye hana akili.
Eh. Eh.
Una expect mimi Diana Rose nikuwe na chats zako? Kwani I was chatting with you?
Ala.
Mimi I can only have the chats that Julie gave me. Mimi sina chats zako because I was not chatting with you about the issue of land. Wewe ndio ulienda kuchat na yeye.
Kichwa pomblo.
Hala? So nimekuambia ulete hizo because mimi sijaona kitu umeleta so far. You've not brought out anything. What you brought is just a recording of your gossip with Julie. I want you to bring me solid evidence pali nilikuwa nimechukua 2 million, nika propose 2 million ndio mtu achukulie.
We.
Again JB, the issue of chama. Ulitaka kujoin chama, nikakuambia you are in Germany and you don't have a job. You cannot be in the chama. But if you want, I will talk to who?
Al.
Kemi, nijaribu kumwambia kama anaweza kukuingiza kwa chama, because that chama is not for jobless housewives.
Ma.
It is for people who go to work. Sawa?
Mtume Muhammadi. Mcharazo ndani. Umesikia mcharazo ulivyonyoka? Anajaribu kumwambia kwamba kichwa kama bakuli haumei nywele, takataka mbrukenge. Kwa mujibu wa Diana, anamwambia kiparangoto dhadha. Haya mambo ya chama ya kuchezesha michezo mbalimbali ya kupokea pesa, hauna hadhi hiyo ya kupokea pesa kwa sababu wewe ni bibi ya mpika mikate, hauna kazi. Yaani kiujumla amecharaza kucharaza kisomi. Nafikiri umeelewa. Yaani na akamwambia labda kama niko kuingiza huku tupitie kwa nani? Kwa Chemical, rafiki yake Chemical, labda ndo ana uwezo wa kupita huku na huku akafanya mipango. Thank you, very important.
Yes. Na wenye wametoka kwa chama can go fuck themselves, JB.
Ala.
There is no chama money they will get. If they want, they should stay, wamalize round and they go. There is nobody that is going to give them any money. And I'm telling you, take this to the bank.
Ala.
Ukiamua kuleta ujinga na ufala kwa chama, hakuna vile utawekwa kwa chama because unaleta ufala ya TikTok.
Ah ah.
That is something I'm saying very clearly. Now shove this in your ass, JB.
Ah ah.
You can cry if you want.
Eh?
Anybody that is Kemi, Ella na Dams wenye waliamua kuingia kwa mkundu yako ndio ulete chaos kwa chama ya America, they will not get no fucking dime.
Ah. Eh?
If they choose to continue paying, they will do it when they are outside of the chama. Na watapata pesa yao wamalize round. Kama hawatalipa, they will not, and I repeat, they will get $0 from this.
Eh. Hapo hapo. Kuna watu wengi mnajiuliza hiyo mambo ya chama inatoka wapi na kwa nini chama inaingia kwenye hizi drama zao. Na ikumbukwe hawa walikuwa ni marafiki wawili wakiitana bu bubule bu bu bu, mambo ya bubu. Sasa kwa mujibu wa Dhadhadhadha upande wake alisema kwamba Kemi aliwahi kumkopa Diana pesa. Mwisho wa siku lazima tuangalie pande zote mbili. Mwisho wa siku Diana akashindwa kulipa hiyo pesa. Sasa basi, kilipotengenezwa hicho chama cha pesa, Kemi akatumia opportunity kwamba nitaingia kwenye hiyo chama, nikishapokea pesa mwisho wa siku nitatoroka, kwa sababu nitakuwa nimejilipa pesa ambayo namdai Diana kwa siku nyingi ambazo ameshindwa kunilipa. Inasemekana hapo eti Kemi alienda kumuongelesha nani? Masufuria. Na mtu anajiita Masufuria naye si ni balaa tupu. Akaambia Masufuria, sasa mimi naingia kwenye hiyo chama lakini nataka kujilipa pesa yangu.
Ndipo alipoingia kwenye chama ya Diana, mwisho wa siku alipochukua hiyo pesa akatoroka. Alivotoroka, Kemi alivotoroka na pesa akasema kwamba amejilipa hiyo pesa yake ambayo alikuwa anamdai Diana. Kwa hiyo Diana na yeye mwenyewe acheze kama yeye kwenye hicho chama atajua wenyewe. So kuna marafiki pia wa upande wa Chemical wakaamua kufanyeje? Kuondoka, kujitoa kwa sababu Diana amepigana vita na nani? Na JB. Sasa Diana anawaambieje? Kama hamtaki kuendelea kulipa chama, hamtopata shilingi hata moja. Kama mliwahi kutoa pesa ya aina yoyote kwenye hicho chama na mkaleta hayo mambo ya chama kwa TikTok, yani mtajiingiza kidole cha mkundu. Hakuna atakayepata pesa na ikibidi mwende kotini. Huyo ni Diana akisema. Sasa sijui itakuwaje. Aya. Ehe. Diana, ehe.
Chama. Because a chama is a commitment and it's supposed to be respected. Ukitaka kuleta ukumbafu ya Wakisii kwa chama, my friend, tutapiga hizo mikundu zenu mpaka zianguke nje. And that is what we did. I kicked the fucking asses out of the chama. And unapologetically, that is what I did.
Mikundu ya watu.
Yes.
Ehe.
Na tuendelee. Ati hiki kiumbwa mwenye nimemkolektia pesa ya choo ya mamake, pali mamake anaenda kukunia, eti anasema sijaimpatia chochote. Seriously? You should be ashamed of yourself. Allah.
Na shida yake ni nini na pesa? It's chama, shamba.
Ehe. Ako kwa chama, kwa shamba, sijui nini.
Do you know, pahali tu kuna pesa.
Hii ni wivu. Hii ni wivu for sure. This is jealousy.
You know, when I met Beauty, aliniuliza ulimpea pesa ngapi?
Nani?
Beauty tena.
Ile siku alikuja kuniambia Beauty amenisengenya, akaniambia ulimpea pesa?
Ehe. Alikuwa anakuuliza umepatia Beauty pesa. Hey, because alikuwa hataki pesa.
Saizi ndio hizo vitu zinani hit. It's all about money, money, money.
Ala.
Oh, I think she's going through financial abuse from bwanake because anapiga tap tap is from bwanake because anapiga tap tap is from bwanake because anapiga tap tap
Diana ongea vizuri.
amshtua.
Okay.
Haamini.
Ala.
She's not believing that women can have 2 million. Ati ako shocked. JB, you are shocked that my stomach looks beautiful. Hauamini? Eh? Unashtuka.
Tapuru guys. We? Mambo ni mengi.
Unashtuka ati anasema ati hii tumbo imetoka kwa Google. Can you imagine hii kijinga iko? Kiumbwa hiki. This is my tummy bwana. And if you look here, this is where the insertion for my duodenum switch iliingizwa hapa. And if you look at my navel, utaona hapo kuna ni kama kuna kashimo kaliwekwa hapo because I did a laparoscopic surgery when I was doing my surgery ya weight loss. JB, nataka uprove hii picha ni ya Google. Unasikia? Hizi ni mikono zangu guys. Who does not know these are my hands? Ati huyu mwanamke anasema kwa platform ati hii picha ni ya Google. Guys, imagine. Can you imagine this woman is saying on a live that this photo is from Google? Ati nilienda kudownload picha kwa Google. JB, this is me. Najua uko very shocked. JB, I've worked on my body. This is work. It took work. Umesikia? Alikuwa shocked ati
Lakini we Diana, ngoja tukusengenye. Tumbo ni la kwako, lakini mimba hukuwa na mimba na wewe na usituchanganye. Mimba upate wapi? Kwa hiyo age ya mimba upate wapi? Na nakupa mimba. Unataka kunitia ubaya na wewe. Mambo ni mengi.
kuwa na tumbo poa hivyo. That is me with all my stretch marks, my friend. Na hiyo ni kidole yangu. Ati it's not my complexion. Ni ya complexion ya mamako. Kama sio yangu. This is me, my friend. It is me. This is my body. This is my complexion. We unajua complexion yangu, we unanitombanga. Guogni. Ati that is not my complexion. If it's not my complexion, it is whose? Your father.
Ala, kanyaga.
Ni ya nani? Complexion ni ya babako ama ni ya mamako umbwa hii? Ati unasema it is not my complexion and you are confidently saying it on a platform while this is mimi. Hii ni mwili yangu. Hata hii kidole ni yangu hii ukiangalia vizuri. Hala?
Magda ameanguka.
Ati ni Muhindi, ati anasema ni Muhindi. Guys, mmeona, mwaiona Muhindi anakaa hivi? Have you ever seen a Muhindi looking like this? Yani this woman is a fucking liar.
Na we pia kweli ulitumia filter. We FYP tu unanifollow na hii account yako nyingine. Nitakukanyaga na wewe. Si ulikanyaga juzi akili kakukaa sawa. Ngoja turudi hapa. Mbona Diana ulipiga hii tumbo na filter? Ndio maana unawachanganya watu. Unajua tumekuzoea wewe na wewe ni black black. Lakini hapo ulikuwa umekuwa mweupe. Ndio maana lakini vidole ni vya kwako, kusema tu ukweli. Hivi vidole ni vya kwako. Tumbo ilikuwa imeng'aa. Labda ulitumia Snapchat, tuseme tu hivyo. Itabidi nije kukagua hii tumbo kama ni ya kwako kweli baadaye.
Tena anakaa kwa platform akisema this is not Diana, ati that is not her complexion, ati sijui nimemsikia akisema ati picha imetoka kwa Google.
Ni yeye. But ni yeye, ni yeye.
Umbwa takataka hii. You are really trying to fight a war that you cannot, my friend. Unasikia? Nilishakwambianga wewe ni kichwa pomblo, wewe ni yani wewe ni kichwa makamasi.
Tapuru.
And I can tell you, you have started a war with Diana Ross.
Tapuru guys.
Unaona hiyo choo ya mamako? I am going to put an injunction in Kisii court. It's going to be a public toilet. Because we have built it with public money. Umesikia?
Ala.
Sasa nataka kukukimbiza vile tunafaa kukimbizana. Unaona ile mbio nilikuwa nakimbiza nayo DJ? Bas, nataka tuchizike sasa. Now JB, you are going to see what I'm capable of. Juu ni realize we ni mjinga.
Ala.
See, we raised money publicly na ukatengeneza mpaka poster. Hiyo poster ndio natumia kufile hiyo injunction. Umesikia? Nataka tutembee
Watu wenye mavi yenu popote mlipo mkusanye mavi, tunaelekea Kisii. TikTok wewe. Kama upo hapa na umebanwa na mavi, hakikisha unayakusanya vizuri. Tunaelekea Kisii. Tunaelekea Kisii kwenda kunyamba au kunya kwenye choo cha public kilichojengwa na TikTokers. Ndivyo Diana anavyomaanisha. Kama una mavi kilo 2, kilo 3, tujiandae twende Kisii guys. Thank you, very important. Moderator mburuzeni Magda, nafikiri ameanguka.
vizuri. Na, by the way, TikTokers, I want you to know that the toilet is a public toilet. After I filed that injunction in court next week, I want you to know that you can walk into that toilet anytime you go to Kisii. Mumenisikia? Mumenisikia, TikTokers? And I will make sure it is painted.
Ala.
Toilet funded by money raised by team by Mepola.
Magda utaanguka. Sawa, imekaa sawa.
That is something I'm going to do.
Eh?
I can assure you that. Ngoja next week. Unataka tukimbizane? Unaleta ujinga na ufala on my path. My JB, you don't know me. You don't know me. You have no fucking idea who you're playing with. You don't know me. Hiyo 450, my friend, itakupasua kichwa. I've told you. You ngoja next week. Umesikia? It will be accessible to the villagers, accessible to TikTokers, accessible to the public, and I'm going to make specific specifications ya hiyo choo.
Ah, ala.
Umesikia?
Tukanyambe.
Hivyo because it's a public toilet and you committed to public money and you made a poster. That poster plus the money that we fundraised for you, na hiyo uso yako ukiwa kwa live ukingoja pesa ziraisiwe, my friend, ngoja next week. Si unataka mbio, si unataka kimbi kimbi, the real kimbi kimbi. Wachana na ile kimbi kimbi yenye unakuja hapa nayo na marecording za ujinga na Julie mkikaa na yeye.
Ala.
You want kimbi kimbi, I'm gonna give it to you because nimeshanyamaza, nimenyamazia hii umbwa for so long. I'm like, this dog that I'm raising money for
Eh?
this dog, her mother's toilet.
Eh?
Can you imagine? And then she has the audacity to try and cause some chaos, cheap chaos, because this is malaya behavior. Unaona wale malaya wenye wanalipwanga 300, 400 pale hivyo Mombasa.
Eh.
Hii ni tabia za wale malaya. Because I didn't know this woman like this. Hii ni tabia ya umalaya. I'm like, this is a malaya, this malaya behavior. This is a cheap and good village bimbo head.
Ala.
Analeta hii ubimbo, my friend, unaniletea ubimbo yako. Sasa wacha nitakuonyesha vile mimi nadealingi na mabimbo.
Eh.
Lau ulete sasa huyo Mike wako na ulete huyo mwanaume wako mwenye una threateningi nao watu huko. Sasa tutaonana ni nani anajuana na watu Kenya.
Unasikia, nataka tupimane nguvu sasa JB.
Ala.
Unasikia, because this one is now going to be mpaka kotini. Unajua, and by the way, I love going to court, JB, if you don't know. Napenda sana.
Ah.
Na nakwambia barua mamako atapata.
Eh.
That toilet is going to be a public toilet. If it's not going to be a public toilet, you will refund the money. There are just two options. Hivyo tu.
Eh.
Umesikia?
Mhm.
Can you imagine this woman making up a fucking lie? Ati sijui 2 million. Mpaka sahii nimekuwa nimekaa hapa ninangojea JB alete evidence ya 2 million pali nilikuwa hata nimepropose bei ya 2 million sijaona.
Eh.
I've been waiting. There's nothing. She's not produced anything. She's just producing a recording of two bimbos sitting in a corner trying to look like they're smart, but they're stupid. Two stupid fucking women sitting recording themselves.
Ala.
Hata mngenyonga pamoja vile ulikuanga kwa recording ukingoja nani ukisikia je nani Okari akinyonga na Lady J.
Ah.
That recording is of two fucking bimbos sitting and chatting about another woman. It's cheap gossip. There's nothing else.
Eh.
I thought you were going to bring a recording of me and Julie. A recording of me and Julie.
Mhm. Eh.
A recording of me and Julie.
Hiyo hiyo. Endelea.
Why I was sharing the land. JB, hata sahii niko na land that zinafaa kununuliwa huko Homa Bay. 150K Nyandiwa. I'm going to share with everybody who wants to share. I will share with everybody.
We?
Unasikia? Na mwenye anataka search ifanywe pia atatuma pesa search ifanywe. Kuma mamako wewe umbwa hii.
Eh.
Hala?
Diana, watu wanataka kujua siku ya kwenda kupupu.
Eh.
Siku ya kwenda kupupu, ngojeni ninaenda kotini next nini, certificate of urgency for a public toilet that has been built in Kisii County.
Kupopo.
Ngoja utaona.
Hey.
That is what it's under a certificate of urgency. That's what I'm going to file it as. Yes.
Mhm.
Because we cannot allow this woman to continue masquerading on this platform with all her lies, claiming to be such a polished person. But this is the biggest con, the biggest fraud. Alikuwa mpaka with an already constructed thing on her, on in the whatever, in the compound. Na akakuja kutuambia eti ana build toilet from scratch. Hala? Ati alafu sasa anakuja kuleta hao mabimbos wake.
Mhm. TikTok wewe.
Inaitwa nini? Mavi Mavi Rebellion, Matako Mawe, Kemi, eti wanakuja kuleta chaos kwa chama. Alafu ule Duanzi mwenye ako na criminal record hapa America, Damsd, eti wanaleta chaos kwa chama using JB.
Ah.
Guys, you can now see very well that JB is the one that was using TikTok drama. She was using Damsd. She was using Kemi to bring chaos in all the spaces that I occupy.
Ala.
You can see it clearly. Hata hiyo story ya kuambia TD eti akuje hapa aseme hakupewa 100,000. Mimi ni mama ya TD.
Eh.
I'm not TD's mother. I am not TikTok Drama's mother to take care of TikTok Drama's lifestyle. Ati unaniuliza kwa nini sikumpatia pesa? Kuna pesa yake nilikuwa nimemwekea. I'm not her mother. I'm not supposed to take care of her. Yes, and I've said it. JB, you are married to a useless person. You are married to a goat.
Ah.
Unasikia? Hiyo kitu uko nayo kwa nyumba, ushaona, listen, let me tell you, hata afadhali utafute mti ikutombe.
Eh.
Nimekuambia. Because mimi, if I have to live in the same house with a man that cannot fund my mother's toilet, that is just less than 3,000 euros, afadhali nilale na mti ama masufuria kwa jikoni.
Eh.
Never. Mimi vile najiheshimu, ati nikuwe na mwanaume mweupe, mwanaume white, I be with a white man mwenye hawezi akanisaidia kubuild my mother's toilet.
Tapeni guys.
Ai, nimekwambia afadhali nijitombe na sufuria.
Eh.
Nimesema you are married to a useless dog. Nimemuita dog.
Karaga.
Yes, ndio maana hauna akili, unatuma picha za bwanako kila
Kanyaga. Sasa nawe Diana, unajitombaje na sufuria? Hiyo kuma itakuwa kuma gani hiyo? Eh. Lakini wewe bwana wa kiparangoto dhadhadhadha. Hii miaka yote hujajenga choo, wewe kweli ni mwanaume? Anyway, we listen.
mahali, na nimekupatia ruhusa JB, weka picha ya sanduku ya bwanangu, mapicha ya zote nilikutumia, put them on TikTok so that people can see the beauty.
Kanyaga.
The beauty.
Eh?
Weka. Umesikia? I've given you permission.
Napenda.
Mimi unafikiria hizo ni vitu zinanistua? Yes, and I am responding to you. Unasema nimesema you are married to a useless person. Yes, you are. And I do understand that you are escaping a home that is violent because kwenu watu wanaumana mpaka masikio. Kumbe hizi stories nilikuwa nasikia about cannibalism
Meanwhile, inasemekana kwamba kaka zake Kiparangoto waliruka taichi kondo sha sha shi shi sha shisha wanshi wakamuma mama nani Kiparangoto masikio. Hivi navyoongea na nyinyi, mamake Kiparangoto hana masikio, ana sikio nusu. Na madaktari wanasema haya si meno ya kawaida, labda hawa vijana walizaliwa ni samaki kambale. Kwa mujibu wa meno ambayo masikio mamake JB alivyoumwa, inasemekana daktari anasema kwamba haya meno si kawaida, labda ni meno ya samaki kambale. Kwa hiyo msimcheke Ayola peke yake kwamba hana masikio, kumbe na mamake JB masikio hana, yalikulwa na watoto wake wa kambo wa kufikia. Chukua maiki.
zilikuwanga ukweli za watu kukulana. Which relative can want to bite off the ear of their mother?
Naishiwa power.
Allah, who does that? Imagine your own mother anaumwa masikio na ma relatives wake. That is so dangerous and sick. And then you with your low IQ unachukua picha ya mama yako unatuma.
Alikutumia.
Unatuma kwa marafiki picha ya mama yako kama masikio yake imeumwa na una explain vile masikio iliumwa na watu na relatives, and you still think you are a smart woman.
Wow.
You are a bimbo, JB. Yes, and I understand that you are running away from poverty and violence in your home, but look what you ended up with: a useless he goat. Unasikia? The man you have in that home is like a man with a big penis and cannot have an erection.
Tapuru, tap tap the screen.
Useless. Kajinga mwenye ako pale. No wonder you sit on a live through the night. Uko pale unapiga tap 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 tap, unangojea watu wakupatie three roses, three roses, one rose, two rose. You are the fraud. You are the con because you were so obsessed with what Nyako was doing and you wanted a bit of what Nyako was doing, and then you started 333, which was also a con job, a fraudulent job, because hata wewe hapo kwa 333 ulikuwa unaingia kwa inboxes za watu kuwaomba pesa ya kupatia Glado.
Ala.
Nobody complained about it. Kwa inboxes za watu kuomba pesa ya kupatia Glado kwenda kufunga manamba. Ama kuna mtu alikuja kukuanika wewe? Is there anyone mwenye alikuja kukuanika? Si mlikuwa mnaingia kwa inboxes mkiomba pesa because you are unemployed, JB. You cannot fund a movement for accountability. Ulikuwa unaingia, unasikia, kwa inboxes za watu ukitaka watu wa fund pesa zenye mlikuwa mnaenda ati namba zinafungwa. You even had to pay 34,000 to an employee in Safaricom so that you can get Nyako's records. Kwani unafikiria ni kesho? Wewe JB, si mlilipa 34,000? You bribed a person in Safaricom 34,000 watoe M-Pesa statements za Nyako. And you are saying you are not a con woman. You are a fraud. You are the biggest of frauds. Unasikia ama unafikiria juu tulikuwa tumenyamaza hatuwezi kusema hizo vitu? Si ulilipa 34,000 na hiyo pesa mlitoa kwa Koka?
Tapuru guys.
Si mlilipa?
Tuambie hiyo. Kumbe.
Mkajaribu kutumia ule mwizi mwingine pale hivyo ili mraise pesa. Wewe nikikuuliza accountability ya 333, can you give it to me?
Ala.
So the issue you have is money because you cannot stand another person. Hiyo ndio inakuuma na mimi.
Kumbe.
Na nimesema, my friend, mimi nimehama na marafiki zangu wote. Utabaki na mabroki broki wako pekee. Huyo Kemi mwenye anatombana na mabaunsa huko Seattle, na ubaki na Dams D mwenye ni petty thief in America with a criminal record, na ubaki na TD mwenye ni drunkard analala kwa mamtaro huko Kenya. Au ndio machama yako. Umesikia?
Ala.
Umesikia? Mavichwa pomblo unakaa nao kwa platform. That is what you will sit with hapo kwa platform, sio mimi.
Ala.
Takataka hii, mwanamke mwenye ana akili, kimama kenye anachukua kuma ya mwanamke mwenzake eti anapelekea babake, and you think you are a person that people should trust. You are a woman that unachukua kuma ya mwanamke mwenzako unaenda kupatia babake. Wewe unatafuta mababa za watu kuwapatia kuma. We JB, where's your father?
Babako ako wapi? Uli Magi, babako ako wapi wewe? Ati unasema ati Magi amechangiwa pesa akaenda kutengeneza kaburi. Where is your father's grave, JB?
Kaburi yake.
Wapi babako? Unafikiria tujui story ya mamako pia?
Ala.
Eh? Vile aliozwa na mwanamke mwingine ndiye akakaa kwa hiyo boma. Kwani mamako anaumwa masikio kwa nini? Si aliolewa na mwanamke mwingine ndiye akakaa kwa hiyo boma? Wewe JB. Hey, usiseme niseme vitu zenye utaki kusikia hapa. My friend, mimi nakwambia ati nimesikia ukijigamba unapiga kifua yako ati unasema ati you did, ati ulikuwa ati I underestimated you. No. I can never underestimate you because you are not in a place where I would be worried about your IQ levels.
Ala.
JB, you have a very low IQ. You are a bimbo. You are a dimwit. You are a holopolio. A person that has nothing. You are a pettifogger.
Ah, ah.
Okay? A chronic fogger on TikTok. That is what you are. Why would I be worried about anything that you have?
Chura wewe. We.
Hakuna kitu uko nayo kwangu mimi yenye unaweza ukanishtua nayo. Nothing. For me to worry about you, you've got to have a matching IQ. You don't.
Yaani ni chura.
You are a person that even is so slow to even understand simple social issues. You don't know.
Thank you.
You don't even know how to respond to simple social issues. A woman that was busy coming to chat in my inbox every damn time. This mad dog was sending me voice recordings every minute.
Ah.
Ati hey boo, hey boo. Kwani you are never loved at home?
Von Floga.
Hamkuwahi pata mapenzi huko kwenu?
Ala.
Unakuja kuita wanawake kwa TikTok boo. Boo, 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 24 fucking 7. You are booing in my inbox. Mpaka hata simu yangu iko karibu kuniambia, Siri iko karibu kuniambia another boo message has been sent.
Ala.
It's so sickening.
Ngoja.
Saa yote tu eti boo, good morning, hey boo, hey boo. Guys, aki nikiwachezeshea mtataka. Hebu sikizeni huyu mwanamke muone kama mwanamke ako normal. Hebu mniambie, is this woman okay? Every freaking single damn time. Ana boo kwa inbox yangu.
Ala.
Saa yote ako tu boo, hey boo. Unasikia? Eh? Eh? Ebu msikie kila mahali. Ebu saa yote. Hebu sikieni.
Hizo ndio sasa umerudi kuseek sympathy nazo.
Hebu sikia ati sympathy nazo.
Ile
Sikieni bubu kila mahali. Hebu acheni niwachezeshe ma recording za bu. Hebu hii show yake chafu hiyo. Hebu.
realize nini hiyo EQ. I'm so happy.
Hebu sikia.
Result imetoka. Alienda wakamwambia ngoje arudi tarehe 27th. Yeah. But nikamwambia aende place ingine cause pale anaenda kufanyiwa surgery Kenyatta. So akaenda kwa nini outside to
Bu, hiyo ni recording. Imagine nyingine ndio hiyo.
D alisema mwenyewe, aliambia Kinyanjui aukumbuki nikupeleka
Yani recording zake anasengenya watu wa TikTok wote. Unasikia hapo ni Kinyanjui.
manguo za
Ah.
Yani mimi I talk about Kinyanjui. Huyu mwanamke alinichosha kila recording. Kama ongelelei hajatuma, kama hajatuma picha za yours truly ama za mikebe ama za mtu, yani kila minute. That is all. Emu sikia kila mahali. Yani hizi ni recording, wacha niwaambie. Hizi ni voice notes by the way.
Ha.
Si eti nini? Na scroll every message ilikuwa inakuja na voice note. Every situation inakuja na voice note saa yote. Yani sijui ama ni kwa sababu alikuwa na shida ya kuongea.
Na hiyo ni Diana, kuna mikebe, kuna.
Hebu sikia.
Hey, hey.
Hey boo, mambo doing?
Sikieni. Hebu mambo. Si mnasikia? Eh?
Sijui kaa ni kuzeeka ama ni nini.
Eh.
Saa imefanya ndio saa hii ndio nafanya nini?
Hebu sikieni. Eti hey boo.
Hey boo, mambo, how you doing?
Hey boo mambo, how are you doing? Yani bu bu bu. Bu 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 saa yote. Eh?
Ni Labubu.
Sikieni kila mahali, yani every freaking minute hey boo.
Labubu.
Hebu.
Hey boo, no hiyo si ile.
Hebu sikieni another one.
Ilikuwa ya
Hey boo. Hey boo.
huoni tu anakaa hiyo miaka 47 na shooting theater walikuwa
Be bu bu bu. Hebu sikia story zake.
She's obsessed with TikTokers shooting theater, sijui nini. Hiyo ni bubu ingine hapo.
Hakuna siku yenye mtadiscuss kubuy land.
She does not discuss anything about land or buying land because she talks about bubu and shooting star. Yours truly, sijui Kunilicious, sijui ati. That is all she discusses. Nakwambia recordings za huyu mwanamke, the voice notes, they were sickening. Every freaking minute.
Tuendelee.
Boo, boo, ebu sikia ingine.
I've seen your greetings. I just wanted to know, jana uliniambia your colleague had zeroed in area yenye Cindy alikuwa and
Hii sasa anaongea na polisi, ati polisi na story ya Cindy. Hebu sikieni.
that is why you were telling me to facilitate.
Hebu sikieni.
Hey boo.
Hey boo. Mumesikia? Another boo.
See, this is very
That's another boo, guys. This woman was booing her fucking self in my inbox, man. Boo, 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 boo. Now all the boos were about people, guys. Mimi, I was so exhausted of the boo business.
Na we anko kibabababa. Kibabababa tena. Umesikia namna unaita unabuisha huko la bubububu. Na we pia tuletee recording za Diana pia kikujibu bu, tusikie pande zote mbili. Usijifanye machua hapa. Hapa hakuna machua. Mkiamua kuanikana mnaanikana kila kitu. Tunakusikia hapa wewe ndo na simple kwa inbox. Ukumuita la bubu bubu bubu. Ah ah. Pia na wewe tuletee kiparangoto, tuletee za kwako ambazo Diana pia akikujibu, akikuita bu, wewe ukimuita bu naye alikuwa akikujibu kitu gani, ili twende na huu mtaratara vizuri. Thank you.
Kila mahali ilikuwa ni boo. Mkisikia? Eh?
Please kindly Rose message ataka samaki.
Hebu sikia. Ngoja kwanza. Hii ilikuwa ni nani?
One right.
Hebu sikia.
Hi girl.
Hi girl.
Ona hii ni Suda imekuja kuandika hapa. JB is mature, zero following. JB si uje, huu ni wewe. Zero following, zero followers, zero following. Ah ah. Unakuja kujisifia hapa machua, machua wapi? Machua si ungemea nywele. Machua ungejengewa choo. Hebu nitokee hapa. Mbaragasa wewe, takataka toka. Mkuje na akaunti zenu. Zero followers, zero nani? Eti machua, machua where? Machua mungeanikana hivi. Machua tungekaa watu 1600 tunakunywa chai yenu. Machua ni wala tu mkipigana vita yanaishia chini ya maji. Mnamalizana huko huko. Hebu muendelee tusikize bububu zenu huko.
Sikieni. Hi girl.
Right sweet to me.
Boo, boo, girl. Hey, boo, boo. Yani inachosha. Kila kitu boo. Hebu sikia ingine.
Heidi.
Hey, guys, man, was this woman thinking about me? Guys, is this normal? Guys, na hizo ni voice notes. Every minute. Hey, hey, boo, hey, girl, hey, oh. Guy, kwani huyu mwanamke ako normal? Why was she doing all this work?
You know,
By the way, there are some that I didn't even bother opening because I'm like, gosh, I found it very creepy. This woman booing my fucking ass all the time. I'm like, kwani, hey, guy, hata ule mwanaume anaitwa Tom niliwahi pendana na yeye hakuwahi ananitumia messages hivi za bubu. Sasa mimi nilikuwa hata, yani I was like, si ni obsession guys, ama si ni obsession guys, ama si ni obsession guys, ama is it me ama nini? This is obsession jameni, eh?
We TikTok maneno.
Hebu sikia ndio huyo. Hey boo.
Nataka kuingia sasa.
And then she's whispering. Ehe.
Freshen up.
Ehe. Ati I was freshening up. Ew, who wants to know if you're freshening up? Yuck. Hey boo.
It's not possible to find the person behind the number. Hey girl,
Hey girl, that's another one, guys. Guys, and it goes on and on and on for the guys, and it goes on.
Kiparangoto, wewe umezeeka. Uko 40, 47 years. Na Diana pia amezeeka. Mnaitana girl tena. Girl where? Si mngetafuta hi shosho, Hai shosho mwenzangu, yani mkaitana mashosho. Mbona mnajifanya majenzi vijana vijana hapo kwenye nani? Mnaitana girls boo na vitu vingine vieleweki. Muitane mashosho tu watambue. Mimi nimechoka.
You get sick and tired of it. JB, nimekuambia uniletee evidence pali nilikuwa nimeitisha 2 million, pali nilikuwa ninaongea na Julie. Don't bring me evidence about two lovers wakiwa wananyonga kwa recording. Hiyo recording mko nayo na Julie, hiyo ni biashara yenu. I have no business there. My voice is not there. I'm not there talking to Julie. Hiyo ni yenu. Mimi nataka uniletee recording penye naongea na Julie na uniletee screenshots pali naongea na Julie talking to her about land na kumcon. Period. The rest is drama. Me, I don't want that kind of drama. Give me something that has something tangible that is substantiating your claims. You claimed I never sent you money.
Wow.
I put screenshots of the money I've sent you.
We?
You claimed that mimi sikuwa nimelipa lawyer, nimeweka screenshots za lawyer, nilikuwa nimelipa lawyer Frida. Mimi mwenyewe Diana Rose, I paid Tasha the money and I put the screenshots here. What else do you want to make a claim of? Next, you say that there was chama money sijui haijalipwa. The treasurer wa chama amepanda hapa akakuambia you go fuck yourself.
Ah.
Chama has been paid. We are on the fifth number na tumekuwa tukilipa. Nobody has paid any chama late. Umesikia? Na nimesema hao mabububu wako wenye walikuwa na
Sinivue sasa hii jacket, nimechoka. Unajua nyinyi ndio mmenivisha hii jacket na mambo ya papo leo ya GBV, si GBV. Gender. Sinivue sasa, nimechoka. Nibaki ni normal. Very
leta rabsha kwa chama because ulikuwa unawatumia, tumepiga mkundu zao teke na hawatapata shilingi kutoka kwetu. Umesikia? Whether you like it or not.
Nimechoka.
Ehe. Na ndio huyo treasurer wa chama amepanda. Ngoja kwanza, huyu ni taratara ana network, sijui network yake iko wapi. Network yake iko poa. Umesikia? Hiki kimama, imagine every minute. Hebu. Hebu sikia.
Hi girl, how are you?
Ehe.
Okay. Nakutumia, ngoja nifike mahali. Is it urgent?
Ehe.
Ama unipatie few minutes nifike mahali nitasimama ndio niangalie.
Hebu sikia.
Aya.
Hi girl, hey boo, na ni every minute, every second. Hi? Jameni, hata simu yangu sitapumzika. Bu bu bu. Hey bu bu bu.
Mambo ni mazito.
Hi bro.
Hebu sikieni.
Magazeti wapewe blackout.
Another boo ingine. Na unajua anakuambia boo na anafuata na ati magazeti wapewe blackout. Guys.
Ka music wanakuzoom.
Eh?
They will look for something to hate on. And no one knew.
Hebu tell me, is this one normal? Eh?
Ati saa zingine Diana uko job, umekazwa matako na job, unasikia, hebu kimbia magazeti.
Yani eh. Eh. Imagine ashakutuma. Kibu kimbia magazeti usikie. Eh, tusikie kinaendelea. Hebu sikia.
Haibu.
Eh.
Magazeti wapewe blackout.
Guy.
Wapewe blackout. Ndio hujachoka kutumika kwa mboka.
Ehe.
Hao watu hata ukiweka music wanakuzoom.
Eh.
They will look for something to hate on.
Jina kubwa ndo hiyo.
And no one knew about this event. Mi mwenyewe najua kuna event lakini sijui date. So they started saying wenyewe ati tumeweka hii date kwa sababu ya event yao.
Ah.
And hata kama wako na event tarehe 29, what does it have to do with us?
Imagine TikTok.
Wow.
What does it have to do with us? Eh?
Really?
Umesahau Dula aliendaga kwa aka
Ngojeni nakuja guys, kwanza acha nikuja nawaletea hapa kitu tamu msikize, ngojeni.
Kitu tamu tena. Kitu gani? It's too much information. Ura ura.
Yani she had no filter. Chai zake zilikuwa zinamwagika kwa voice notes guys. Zake zilikuwa zinamwagika kwa voice notes guys.
Wow. Watu sikize kitu tamu.
Yani she had no filter. Chai zake zilikuwa zinamwagika kwa voice notes guys.
Ati nimeweka event hiyo siku mpaka nikaingia live nikaambia watu because that is now manipulation.
Ehe.
Wanatumia
The new word in town, manipulation guys.
Ehe, yani huyu mwanamke kama hasengenyi magazeti, hasengenyi Pesh, hasengenyi nini, all the women on TikTok. Those were her, hizo ndo zilikuwa nini zake. All the recordings zake zilikuwa hizo. Voice notes za huyu mwanamke zote zilikuwa za watu wa TikTok. There's no day she'll send you a voice note to talk about something that is helpful. Hakuna. Hebu nisikie hii ingine ilikuwa gani? It's suffocating, guys.
Sikujui.
Hebu ona, alikuwa na record mpaka watu na anakutumia.
Sio kweli.
Guys, imagine this is what I was dealing with.
Punisher. Hiyo ni zero followers. Alafu Punisher sio Punisher.
Hebu sikia.
Halafu mam, vile uliniambia maneno ya rangi.
Hebu sikia eti ananiambia eti alafu mama.
Hiyo ni zero followers.
Halafu mam, vile uliniambia maneno ya rangi, unajua mimi sikuwa najua kunini kuchagua rangi, nikachukua
Wait. Anamuita mam. Eh. Si mtanionyesha maneno kwa hii TikTok.
Mam ni nani tena?
JB anamuita Diana ati ni mama yake.
Yaani nimefikiria anaongea na mama yake.
Anaongea na Diana, imagine.
Mpaka nimechanganyikiwa boss.
Hizi ni mambo gani hizi au?
What?
Anamuita boo, girl, leo umefika kwa mama.
Tena mam.
This is too much information.
Like that is very disturbing.
Na hichi kiakaunti kimesema ni Punisher. Punisher na akaunti zake. Hii ni zero followers. It Punisher. Sasa ni Punisher akaunti ambayo ni pseudo kwangu yani. Hebu mniache, ni focus.
screenshot. Hiyo grey inakaa vizuri.
Umeacha mamako nyumbani. Unaacha mamako nyumbani kuja kuniita mom. Can you imagine this is this woman from boo boo girl to mom, guys, imagine. You see how creepy this was. Eh? Hebu mniambie.
We
Nataka kuambia venye mtandao ni crazy, eh?
mtandao tena.
Hizi ni picha wakati nilikuwa naekea madhe fence. Hata ukipay attention hapo kwa choo kuna mahali ukipay attention kwa hizo picha nani Kanaira amejaza hapo. Nataka kukuonyesha venye watu wa social media they are wicked. They can't show how my mother is coming home, venye anaingia home. Wataenda waonyeshe strategic places that are meant kunidhalilisha. Yes, hapa ni kwetu. Hapa ni kwetu. Na sisemange come from riches. Kwanza hiyo storage tank, unajua sisi tunaishi kwa mlima. Hiyo storage tank nilibaigi kitambo because tumekuwa na shida ya maji.
Ah. We?
Tuko mpaka na kisima na madhi anakuwaga na ng'ombe. Anapenda kuweka ng'ombe juu ya upandanga mboga. These are the things hawezi waletea. Hawawezi.
Ah.
Hata ni kuwa challenge waleta hawezi unless niambie madhe sahi kwanza nitapata picha ya home.
Hey, hey.
So unajua yeye alisahau, yeye mwenyewe ndiye alinitumia hizo picha zenye anasema nilienda kuchukua. Do you know she's the one that sent me the pictures zenye anasema nilienda kuchukua kwa boma yake. Those pictures yeye ndiye alinitumia na akafuatisha na hii recording.
We?
Lakini sahii kwa live atawaambia nimeenda sijui mpaka Kisii.
Mi ni witness juu I have the same.
So you have those pictures?
Mm.
Haya.
Imagine hawa wanawake mpaka wanadanganya kwa hiyo recording utasikia who is this Cindy? Can you imagine hawa wanawake wanadanganya ati mimi nilienda mpaka kwa kina DDM nikamuitia chief. Chief akapigia DDM simu. D, what's wrong? These women,
Hebu sikia vile huyu mwanamke ananiita.
these women,
Hebu sikia vile huyu mwanamke ananiita.
these women.
Hebu sikia vile huyu mwanamke ananiita.
Jicho kavu, wanadanganya jicho kavu haki. Mimi siku ile nilionanga ID yenye hata nime misplace. Hiyo siku yenye nilionanga ID ndio nilisemanga hii ni place, hata nikiambia madhe nikimuulizia hii boma ataijua because mama ako home, we come from the same sublocation. Watu wanajuana ma family name.
Mimi sielewi.
Hebu ona mtu anakuja kusengenya wazazi wake kwa voice note, yeye mwenyewe na mimi sijamuuliza. Unprovoked, unsolicited.
D, unajua kuna kitu inaendelea yenye ni kama ukiingia live utaongelelea, na nilirekodi kidogo.
Ehe.
Unajua sikuwa nakumbuka hata kurekodi, but I did kiasi. Yani nilisikiza kwanza, I think I was in shock kabla nikuje kukumbuka I need to record, cause nilifikiria bloggers media wako awake.
Nifanyaje?
Do you know hii narrative ya nani? Kina nani wana spread hii narrative ya Bosskhan ya hii yenye anasema ati ni mimi tulipanga na Frida tumharibie jina.
Sasa ni hapo hapo watu kila
Nami pia mnanizungumzia Bosskhan huko. Haki jina kubwa hili. Mtakuja kuniua bure. Ala. Sasa mimi nahusika vipi huko? Huyu si ndio unajua huyu kiparango tu ndio alitaka narrative eti nataka kumua Karembo. Karembo mwenyewe namjulia wapi? Sasa nasikia jina langu huko tena. Na mimi mniite Bu nijisikie. Mniite Bu. Mwache kulitaja jina na mimi mniite Bu. Ala.
mtu anasangenywa hapo ni Nanya sijui na Zo William sema.
La bobo.
Zo Williams ongea. Hapo tumefika kwa kusengenya kina Nanya. Guys, man, this was sick. Mimi nilichoka.
Ameangusha haraka kidogo, but
Nilikuwa nimekuwa reduced to a he-goat, I swear. Imagine naambiwa mpaka saa ile live imeangushwa huko kwa TikTok. Nakuja kuambiwa live zimeangushwa kwa TikTok, guys. Yani mimi niko na shida, nilichoka.
Wewe.
Guys, I'm telling you, this is what I was going through with this woman. Na si ati ni. This is what I was going through, I swear. It was a woman constantly talking to me about TikTok and TikTok things. And I never used to even respond to those things. Imagine. So, Ebu tell me, this is a person mwenye maisha yake is about atibu usichoke. We, Jill, nilishatoka nikatoka huko.
Hey girl, nakwambia nataka kuingia live, nisharudi.
Ehe.
Sharudi kwa kona yangu, nataka kuingia live. Sema kuwa miss aki. Sema kuwa miss. Yes.
Ebu sikia.
Anamisi nani?
Hiyo ni buu ingine, guys. In fact, and the shamelessness of this woman. Unajua huyu mwanamke ndiye alienda akanitumia uchi za bibi ya Kolo.
Ala.
She sent me uchi za bibi ya Kolo and I deleted them immediately. Alinitumia uchi. Huyu mwanamke ako yes, she's obsessed with mauchi za wanawake pia. Alinitumia uchi za bibi ya Kolo. Si wadanganyi. She did. Thank you, Margaret.
We, ehe.
Hebu sikia bu ingine hapo.
Bu, nimeona clip ya T9 akikuongelelea we na Swale, lakini hiyo tu ndio imepostiwa fupi huko Shooting Star. We na Swale atijua aliwatafuta akawa block, something like that.
Mnasikia? Bu, nimeona clip ya T9 akikuongelelea we na Swale. Guys, hebu mniambie if this relationship was healthy for my
Kwani urafiki wenu hamna hata kuongea mambo mengine ya kimaisha? Kuna maisha baada ya TikTok, hiyo ni private mnaongea. Jamani, huu ni urafiki gani huu? Too much information.
mental health. Just tell me who was needy. At what point did this woman realize I'm a con woman? Guys, can you be booing a con woman like this? You can see that her behavior at this moment is because of pain. Ni mtu mwenye a woman scorned. Can you be sending boo-boo message to a person that's a con? What?
Kwa staili ikiwa Peshi ndo amekaa naye muda mrefu, ina maana Peshi amepitia mambo mengi sana. Exactly. Peshi amepitia mambo mazito. Kwa hizi la bubu, darling, abubu, mom, girl, too much.
Tu niwaulize tu. Can you be booing?
Bu, nimeona clip ya T9 akikuongelelea we na Swale, lakini
Ebu niambieni.
We?
Boo, it's a boo affair. Boo, D, yani mpaka umesikia hiyo ingine ameniita mam. Mimi ni kama mimi ni mamake. Ama ni mimi ndio nakunya pale kwa chichaka.
Maybe mnanyonyeshana, who knows? Mbona kuite mama hapo?
Mtatueleza tu. Naye pia aje tueleze kwa nini anakuita mama na hujamzaa. Na wote ni ejigo. Hii ni amekuwa obsessed.
Hebu tell me.
Anything about serikali. Hi girl, how are you? Najua nimechelewa kidogo kuingia, lakini naingia in the next like 10 15 minutes. So Mwaki amezidi, anabully nani vibaya sana, but I think the best thing to do ni tusimuaddress, tusimwambie like tumeona anything, abweke, achoke, ako irrelevant kwa sahii anangoja si tu respond.
Niambie. Unasema?
Nimeongea na serikali, serikali amesema umpigie, anataka umpigie. I think akimuignore, tukimuignore, tusipomuongelelea anything about serikali, hiyo kitu ita slide. So ongea na best yako.
So hapa ni Mwakio anazungumza. Yaani mambo ni mengi. Ni Mwakio ndo anazungumza. Yaani hakuna mambo. Unajua mkiwa TikTok mnaongea vitu vya TikTok. Vitu vingine mkishatoka huko mambo ya TikTok mtazungumza, lakini kuna vitu vingine private vingine. Na kwa nini mnaamua kuja kuanikana hapa? Anyway, Kiparangoto, tunahitaji pia na wewe uje ufunguke zaidi, utuletee vitu special. Msije tu mama, mtuletee na marisiti ya kueleweka.
Amesema ni kuanzia mkono. Yeah.
Mambo ni mengi.
I think we should ignore Mwakio kabisa. Aongee achoke vile vile anakuongelelea.
Guys, hebu niambie hapo pale tulikuwa tunasengenya serikali. Mwenye amekuja kumwambia ni nani anaongelelea serikali hapo kati yangu na JB?
Atuletee.
Just tell me.
Ati atuletee bu.
Tuendelee bu tena msikie.
Imagine these women.
Kwani Okaro umeanguka? Hata sikujua.
These women, ati huyo ni Tifi. Ati ni nini inaendelea hapo kwa street? Ati guy. Na kuna bo
Hapo ni team yellow walikuwa wanasengenywa. Guys, this woman had masengenyo in every voice note. Na unajua nimeshachezesha ngapi mkikubali?
na June naye June ako 34, she just turned 34 glad.
Hapo ni juu na Ngwea naambiwa miaka yake, miaka ya Glado. Hapo guys, this is JB. Yani inaitwaje obsessive gossip
Yaani amesema Juni wa magazeti yako 34 anaingia 35. Sinaona picha yake ni mdogo mdogo, kumbe ni shosho. Amemwita shosho hapo au? Na mnajuaje miaka ya watu? Mambo ni mazito haya.
behavior ama tunahitaji ama inaitwaje jameni? Every voice note inaanza na boo June, boo Dula, boo Anyango, boo Awuor, boo na ni TikTokers. It's like she has no other life and she can't discuss it. This is the issue with being mtu mwenye aendi kazi. All platforms, ana discuss all platforms. Mniambie hii ni nini?
Whose number is that? Hii yenye umenitumia. Ya Dula, it has to be Safaricom. It has to be Safaricom. Hey girl, how are you doing? Hey? Nasikiza Tifi wanacheza, I think ni clip ya Ati. So sijui kaa ako live.
Hebu niambieni hiyo ni ingine guys. Hebu mniambie if this woman was good for my mental health guys. Mniambie every Mikebe. Hebu mniambie eh?
Juu hata mimi niko the same. Juu sasa wewe unasema wewe kuna this is you, there is me, there is another one.
Eh.
Everyone. Mimi nilikuja online nikiwa mentally okay, now I'm mentally disabled.
Thank
Yani I'm telling you it is all about she said, he said, this one is talking about you, we are nakuongele, and it is all in recordings. Like it's unachoka.
we?
Unachoka.
Kuna siku nilikuwa job Ni hey, ile yenye tu unaona kabisa uko busy, unasikia kimbia, alafu unajua mtu ajaifanya job ajuangi masaa ya kucontact watu. Kimbia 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 huku uone wanakuongelelea. Ukifika kule unasikia una mood, hata unasikia kwenda home. Saa hizo unapata ndio picha yako imeanikwa pale na Mwakio ndio anakutandika.
Okay.
Lakini si hiyo masaa unafaa kujua beshte yako ako job, usitumie vitu kaa hizo. I'm mentally not okay.
I hope you are getting the help that you need. Agua sasa. Kwa Agua sidhani kama najua kwa hapa juu. Imagine this is a person I was dealing with.
Kuna mtu anasema chezesha both side. Mashavu yangu utaondoka nayo jamani, achana na mashavu. Nimeanza na pati ya nani ya Bu ambaye ni kidhadhadhadha. Hapa ni Diana na respond. Kama umeingia sasa hivi, wacha kuandika kitu ambacho huelewi. Yes. Nimeanza na nafasi ya kiparangoto, hapa ni Diana anajibu. Thank you, very important. Haya. Huyu ni Arwa. Unajitwa Shangingi. Shangai. Hee. Haya mambo ni mengi.
Di hawa wazungu wanaweza fanya roho itoke. Hai. Mtu yeye atajaumia like
Ni boo. It's a boo affair.
yes, ulianalyze. Hey girl. Kwa nini nini Wakenya by the way embrace you Bosskhan hivi na ujinga yake? 'Cause yes, ulianalyze much.
Yeah,
Wakenya wana embrace Bosskhan, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Poa sana paps. Ala. Si niliwaambiaga kitu mimi napigwaga vita, vita ambayo napigwa ni kwa sababu nakubalika. Hakuna. Si unasikia hapo wanaongea chini ya maji hapo. Hii si ni wivu Pro Max. Hii ni wivu. Hii ni wivu live live. Eti kwa nini Wakenya wana impress Bosskhan? Hebu nisikie Diana alijibu kitu gani?
yani it is kama sio person X ni person Y ni person Z, person D. Guys, I don't wanna deviate. Mimi I don't want to be like JB. I'm waiting for JB to bring evidence pale nilikuwa ninatumia mimba yangu kupata 2 million ya land. That is all I'm waiting for. Guys, ameshatoa sofa wenye wako huko. Mikebe umekuwa huko. Did you see anything?
Tapuru guys, tapuru, tapuru.
Has she produced anything?
No, ni hiyo gossip tu ya Julie na yake.
That is all she's producing as evidence. Kwani but that does not include me, and inafaa kukua kwa hiyo voice recording ndio ikuwe relevant, because hata mimi sahii naweza kuamua nipigie mtu simu na tusengenye JB nilete recording. Will that mean that it's evidence? I want her to bring evidence of me asking for 2 million about land. I want her to bring evidence of me sending or talking about my pregnancy to one or two women. She needs to bring that.
Ala.
Alete. Story mingi staki, hiyo ndio alete. Hizi story zingine za yeye kwenda kukaa kwa recording video ati wakichat wakicheka na mwanamke mwenzake, hiyo ni yao. Mimi hiyo sishughuliki nayo. I'm not even responding to that recording because I find it so stupid and dumb. Imagine you going to record someone, ushamuongelesha, unamconvince, unajaribu kumwambia ati someone is a fraud, alafu unamrecord ndio ukuje ulete kwa TikTok to be your proof. No, you gotta give me something where mimi ndio naongea na Julie, ama mimi nimechat na Julie na Julie amekutumia.
Ala.
Chat na Julie na Julie amekutumia.
Hey, hey. Too much.
Chat na Julie na Julie amekutumia.
Guys, tufike 500K.
Need for you to bring a recording of me and Julie, a transaction between me and Julie pale amewahi kunitumia pesa.
Tap tap the screen guys. 520. Tuna start.
Na tena JB anasema ati niko na namba za M-Pesa. Guys, kama kuna mtu amewahi kunitumia pesa na namba ya M-Pesa hapa, alete.
I don't have an M-Pesa number in Kenya.
Ala,
Sina. I don't. None. I've never given anybody an M-Pesa number in Kenya.
hauna.
Kama kunayo mwenye amewahi kunitumia pesa kwa M-Pesa number, aniletee. I've given people the freedom and liberty. And I've also given JB, amesema niko na namba za Safaricom. Azilete zote.
Ala.
Let her bring them. Guys, ameonyesha hizo numbers zenye anasema niko nazo. She needs to bring them all. That is all I've asked her to do.
Haya mambo ni mazito.
Hebu nisikie huyu ni nani ako kwa guest. I need.
Baada ya hapo Diana aliongea mambo mengi. Hapo ni Diana alikuwa anajibu maneno ya JB. JB tumeshamwekea tukamsikiliza. Mtaratara uliendelea ambapo kuna huyu nani alipanda akaanza kuchochea kuongeza moto na kuni, huyu Arwa akaanza kuchochea kuongeza chumvi na biriani humu ndani. Tusikilize kulivyoenda tena.
Nilishughulika na nani?
Kwani ulishughulika namna gani ni?
Sitaki ujinga. Nilishughulika na matako yangu, utanikoma.
My
Utanikoma na wewe.
Kipara anasema uli involve na mauaji ya Karembo. Na mbona hajafa? Salitakiwa ameshakufa. And who is Karembo? Hebu msiniandikie mambo ambayo sielewi. Nani kipenzi? Achana huyo shetani huyo.
goodness. Sasa namba 1 akapata chama, namba 2 akapata chama, namba 3 akapata chama.
Ulishughulika wewe.
Yes.
Walikuwa wamefika namba ngapi ndio sasa na chama imevunjika?
Yeah. Hapana, chama bado iko on.
Juu sasa ni nani Dams ni namba za mwisho.
Bado. Yes, yeah, alikuwa namba 14 na 15.
Damdo last.
Ala.
Okay.
Unasikia? Yeah, so sahi tunaenda kwa namba.
Na akitoka saa hii inamaanisha hatapata pesa.
Oh, she will not get her money.
Na Kemi alipata namba
That's just the rule. Kemi alitoka na sasa huyu Ella pia akatoka.
E.
So si unajua hiyo group yao yote watu watatu walileta hiyo rabsha wakatoka.
Na hao wako wamepata pesa yao bado.
Hawako wamepata pesa yao.
Kapur guys.
Sasa hii round hii huu mwenye anafaa kupata saa hii ndio inafaa kukua nani Ella. But Ella, imagine she didn't pay the person last week.
Na sasa ametoka kabla hajapata.
Ah.
Na sasa si amepoteza zile zenye zimepita.
The last round.
Ella alikuwa namba ngapi?
5.
Si amepoteza 400 yenye imepita.
Yeah, no one is going to give her money.
Hiyo not 400, hizo round 4 1200.
Period. Yes, she's not gonna get it.
Ala.
Na ana claim.
Yeah, they are claiming wanataka ati
Sasa wana claim kwa nini na walikuwa kwa chama?
Ala.
imagine these women ati wanaleta chaos mpaka kwa chama kwenda kula, ati sasa ati wanataka watoke before time, ana tena pia wanataka walipwe before watoke.
Actually hata hawafai kurudi kwa sababu wakirudi na wako kwa hizi namba za hapa katikati mtawalipa na watoke. Umejua?
Exactly, ndio maana tulisema mtu yoyote mwenye hakulipa anakuwa skipped, anaenda huku chini, the last numbers.
Atakuwa sasa anafaa kukuwa wa mwisho.
Eh, akuwe last. Alipea watu wengine wote
Yes,
Hao watu wengine walipo watu wamalize ndio sasa yeye apate
kwanza. Yes.
yes, hivyo
au apate hao because nao na hizi
Yeah.
exactly.
makizungumkuti zote watalipwa na watoroke.
Hao wenyewe wenye wanasumbua wote wakuwa mwisho, watoroke na pesa yao wenyewe.
Bas, yeah, hiyo ndio tulisema because we were like, how can we allow a person mwenye eti ameanza sasa. Unajua vile tulikuwa tumesema hivyo, nikawaambia kama utaki chama, maybe you are uncomfortable, you can pay the chama when you are outside of the chama. I'm open to that. Tutakwambia namba.
But hata wakikuwa outside of the chama watakuwa wa mwisho.
Yes, watakuwa wa mwisho na walipe wakiwa nje ya chama. Hakuna mtu mwenye ameenda na pesa ya mtu.
Lakini wewe ulikuwa mjanja ukapata namba ya kwanza.
Kwa nini nisikuwe mjanja na mimi ndo nimeianzisha? Utanikoma kama nimeanzisha
Diana. Yaani ukajipa ya wala wala. Yaani umewakusanya. Baada ya kuwakusanya wote, ukajikusanyia pesa kwanza. Ukajikusanyia kivyako vyako kabla kijaumana. Sasa angalia, kimeshaumana na umeshakula pesa za wenyewe hapa. Na wenyewe wengine wameshatoroka. Anyway, akili ni nywele. Ah, hii dunia hii.
Group, si mimi ndio nina enjoy benefits? Kwani mimi si watu wamenikula hapa wengi?
Na si ndio? Yeah.
Kwani ni kesho?
Ilikuwa tu vizuri.
Na mkifungua next round mnitafutie namba 3.
There's nothing wrong.
Okay, good.
We Arua koma. Wewe anafanya mchezo.
Arua, hata ukitaka saa hii ingia ureplace hao wanawake watatu.
Time yenye mimi nikiingia sahii ninapata hiyo round ya hiyo hiyo saa.
Ukiingia saa hii, wacha nikwambie, ukiingia saa hii unakuwa number 6, unapata pesa next week, end month. I'm not lying to you, it's true because utakuwa ume
Sikia kaulimi kake anavyomchangamsha ile Diana we nawe. Hapo yani anamchangamsha bwana, ingia bwana, ingia. Kumbe hajui kama huu Arwa naye amekuja kuchocha, amekuja kuharibu. Anaambia ingia. Ingia, ukishaingia utachukua next week. Kidogo kidogo boom boom. Haya tusikilize.
Replace hii namba yenye iko hapa yenye ijalipa. So una yes, na atakuwa amelipa hao watu wengine, so unaingia na unalipa na unaendelea.
Na atakuwa ameshalipa zile zingine.
That's it.
Okay. Well, lakini nayo hii sikukuwa nimeexpect kama vita yako na nani na JB.
Me? No problem. I'm just saying, like, let me tell you, the noise about the chama is so unnecessary. I can tell you.
Ya chama nayo ingefaa kukua kwa TikTok. Sasa hii ndio imeleta story ya Kemi pia.
Si MCB ndaleta vitu za chama TikTok. We never knew about chama.
So hiyo story hiyo, sasa unajua Kemi akaanza kuniattack based on sijui nini vitu za ujinga,
Hata tukuwa tunajua anything.
Hapo guys.
ndio maana mimi nikamkanyaga. So vile nilimkanyaga, kumbe nao ule mwenye walikosana na yeye akafanya nini? Akakuja akafungua live na mi sikujua.
Okay.
So akiwa live ule msichana nikaambiwa eti alikuwa amenimention ati ananitafuta. So I think alikuwa bado ako na mahasira zake za kitambo.
Nao huyo ni Irene sasa.
Eh, Irene. Na mimi pia ni nani? Tukiwa kwa live usiku Rafmuli akiongea juu mimi naye Rafmuli siwezi kumtrust fully. Nilisema "Ah, ah, hii kitu nataka kupata from the horse's mouth." So huyo akasema ati kuna dem sijui anaitwa nani Favored. Nikam inbox nikamsharia live tukiwa live.
Yeah.
So when I shared the live with her akakuja. Then when she came akakuja kusema hiyo story. In fact she didn't want to come, akasema hataki drama zenye ziko nazo na Kemi, alafu akapanda na akaanza kusema. That is what happened. Na hiyo ndio maana hiyo story yake imekuja yote.
Na hii allegedly mnasema amekuwa kwa harusi leo. Amefanya harusi ama ni harusi ya mtu ameattend?
Maybe she just.